Kulikuwa kuna discussion hapa na wewe ulichip in kidogo ya Profesa Jay.
Ah,
Unajua kuna ile anatokea mtu anaanza kumkejeli kwa maana ya kwamba alijaribu kubadilisha kidogo kufanya singeli, na wewe ukaonya ukasema ni ukosefu wa heshima kidogo kukejeli juhudi za mtu ambaye alisababisha yeye mwenyewe single handedly kubadilisha industry ambayo mpaka sasa hivi tunanufaika nayo.
ah, single handed.
Wewe ilikukera kiasi gani kejeli kwa legend kama yeye?
Kwanza huwezi amini nilikaa karibia siku 4 kama unakumbuka. Yaani toka ile comment ya mwisho ya msanii aliyemkejeli Profesa Jay kutoka mpaka wakati mimi nakuja kucomment nilikuwa nimekaa siku 4 na kitu kilikuwa kinanikera. Nilikuwa sijamongea, sijajadili na mtu yoyote, lakini kitu kile kinanikera mwenyewe. Nikaona I have to say something. I have to say something kwa sababu kwa namna yoyote lazima kuna mtu aseme. Na nilichokuwa nafikiri mimi binafsi na heshima ya kipekee kabisa kwa Profesa Jay. Profesa Jay, hakuna mtu mwenye mchango mkubwa kwenye aina ya mziki tunaofanya kama Profesa Jay. Hiyo wasiompenda wataikataa pengine, lakini mioyoni mwao watakuwa wanajua. Niambie mtu yoyote mwingine ambaye unafikiri ana mchango mkubwa zaidi ya Profesa Jay kwenye muziki, na sizungumzii biashara ya muziki, ile muziki kama art ndo ninachosema. Ile Chemsha Bongo yani ilibadilisha muziki toka muziki wa Gangwe Mobu, wa weusi wagumu asilia, tuna usongo wa kuua kwa gongo na nini, mpaka ile Chemsha Bongo ikafanya mpaka watu wazima waliokuwa wanauona huu muziki wote wa kihuni, muziki umekaa kivijana, sio wa kihuni pase. Mimi ukiniambia zile tuna usongo wa kuua kwa gongo naweza kuelewa kwamba huyu anataka kusema nini, lakini kuna watu wenye miaka 50 60 hawawezi kuelewa, haiwezi kuingia akilini. By then hata watu wenye miaka 40 walikuwa hawawezi. So profesa alivyotoa Chemsha Bongo ikatana, kila kitu kikabadilika kuanzia hapo, na haikuwa imeathiri kwenye upande wa namna mziki unavyoangaliwa peke yake, lakini hata upande wa wanamziki jinsi wanavyotakiwa kuiangalia sanaa yao ilibadilisha.
Yeah.
Na kama unakumbuka kipindi hicho ndo kama mshikaji wangu Soge alitoa nyimbo zake, kwa mfano ile alikuwa na ilikuwa story ya nini sijui kitu kama hicho, lakini kitu kama kimefanana na Chemsha Bongo hivi.
Okay.
Nakupa mfano wa Sogi tu kwa sababu alikuwa mmoja ambaye mimi namkumbuka sasa hivi, nyingi sizikumbuki.
Yeah.
Lakini nyimbo nyingi zilibadilisha mtazamo, zikawa sasa zinalenga kwenye positivity, kwa positive message na jinsi ambavyo mziki unatakiwa kuwa hauna mipaka, unatakiwa kusikilizwa na rika zote. So ukija mtu yoyote tu ambaye hukumbuki hata wimbo wake mmoja probably akaja akamkosoa Profesa Jay kwa sababu amefanya singeli, sio sawa.
Yeah.
Na ni kama Snoop Dogg anaimba mpaka leo, lakini anaimba nyimbo zake za reggae, anafanya nyimbo zake leo. Kwa hiyo huoni mtu anamdisrespect. Watu bwana, this is Snoop Dogg, achana naye kwa sababu ana mchango wake, anastahili kufanya anachofanya.
Yeah. Yeah.
Kutopenda mziki wa mtu sio shida, lakini kuwa disrespectful ndo kitu ambacho mimi sikitaki. Mimi binafsi pengine sipendi singeli ya Profesa kama nilivyopenda Bongo Dar es Salaam, kama nilivyopenda Jina Langu, lakini siwezi kusema Profesa anachemka, huu ni upumbavu, huu si, kuna maneno makali zaidi yalitumika, hata siwezi kuyataja tena, kwa ile heshima ninayomwekea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio kwa sababu ni rafiki yangu, sio kwa sababu najuana naye in personal level, lakini kwa sababu ana mchango mkubwa kwenye muziki. Kwa hiyo nifikiri kulikuwa na uwezekano wa kama mnataka kumkosoa Profesa Jay asemwe tu, bwana Profesa, ukufanya wimbo mzuri this time, lakini isifike disrespect.
Yeah.
Profesa mwenyewe amesell out, sijui amekuwa kama wanaojipanga nani barabarani. Why bana?
Yeah.
Watu wanaweza kuwa na decency kiasi fulani, kukawa na heshima kwa kiwango fulani, alafu ukatoa makemeo kuhusiana na mziki ambayo hayatakuja na ukosefu wa adabu. Hivyo tu.
Yeah. Okay.